Mzigo unaanza katikati ya Nigeria hapa, tunakutana na washikaji wanajenga jenga hapa. Sasa kuna huu mchizi anaitwa Stani. Huyu Stani alichoka mbaya kinoma, yani mshikaji ana maisha chungu mzima yani aisee. Basi mshikaji akawa amepoa hapa, anakuja mwenzake akamwambia okay, tutakutana kwenye malipo, wewe endelea kukaa hivyo, angalia wenzako wana struggle. Mshikaji akawa analalamika pale, mbona sielewi? Mara simu inaita, aliyekuwa anampigia simu ni dada yake, na dada yake anamwambia oya, nyumbani huku bi mkubwa hali ni mbaya kinoma noma. Basi mshikaji anaendelea kuchakalika hapa, mshikaji anachakalika, yote ni kumsaidia bi mkubwa wake, maana hali yake mbaya kinoma naambiwa. Mzigo unatupeleka huku nyumbani kwa kina Stani. Sasa hapa tunakutana na dada yake, huyu dada yake anaitwa Jeni, akana mpoza hapo bi mkubwa. Sasa huku kwa mshikaji, basi maokoto kama kawaida, kazi imeisha, muda maokoto, mshikaji akasema oya bosi, unampa shingapi? Unataka tugawane na mimi? Wewe mshikaji unazingua kinomo naambiwa. Basi mshikaji akawa amemaliza, ameokota maokoto na anakuja huku anamwambia bi mkubwa wake atampeleka hospitalini leo. Basi Jeni anamwambia nitakiwa ufanye haraka, maana hali yake ni mbaya kinoma noma. Mshikaji anamwambia sawa, ngoja kwanza niende duka madawa. Anapita huku mtaani anakutana na huyu bidada kama amelewa hivi. Basi akamchukua taksi kibega mpaka maskani, akawa amekuja kumpozesha hapa. Basi anamwambia oya, nini hapa? Lakini Jeni anamwambia sasa unaleta tena mgonjwa mwingine na huyu mgonjwa hatuna hela. Wewe hebu amka bwana. Da, mshikaji anaenda kuchukua dawa na anarudi. Sasa wakati anarudi kuna hawa njemba. Hawa njemba inaonekana ni manyamela. Wakawa wanamfuata mshikaji nyuma nyuma, wakazani kwamba atakuwa kuna kitu chao amekichukua hivi. Mshikaji anasema sasa inakuwaje, nani tumpeleke hospitalini? Bidada anasema tumpeleke mama huyu, achana naye. Basi mshikaji anamzingatia huyu manzi kuliko mama yake. Basi Jeni akakubali, akamwambia sawa, mwaishe basi afu tutakuja kumchukua mama. Haya, muda sio mrefu kama hawa njemba wakana ingia, wakamwambia hey, wewe kaa chini, hebu kaa chini unatutania tumemleta, tumekuja kumtafuta binti moja hapa. Wewe sema binti yuko wapi? Mama mara ugonjwa ukaondoka. Jamani nisameheni, unajua mshikaji kachukua chuma na akampiga bi mkubwa pale. Oya, noma sana. Huku nyumbani kwa pasta, kumbe mshikaji alikuja moja kwa moja nyumbani kwa pasta. Pasta anauliza nini? Pasta, huyu ni kama ana mapepo hivi. Pasta anashangaa, mapepo gani? Anasema mimi nilikuwa napita road naenda duka madawa nikamkuta na yumba yumba, akawa amezimia. Pasta akamwambia sawa, ngoja niendelee kumhudumia, we nenda. Basi bidada Jeni anaamua kupiga simu hapa, anampigia kaka yake, maana mama yao tayari ameshauawa. Unasema nini? Mama amekufa? Ah, we dokta, hebu nakuja mara moja. Dokta anasema wewe hujanilipa pesa. Basi mshikaji anafika nyumbani anamkuta bi mkubwa ameuchapa muda mwingi yani. Basi anaamua kumchukua mdogo wake. Mdogo wake anasema ndio hivyo, amekuja watu wamemwasha chuma hapa. Sasa sikiliza, uende na sisi tukaingia kwenye matatizo. Basi wakakimbia. Wanarudi kwa dokta. Dokta kitambo ameshakata moto aisee. Wewe dokta, dokta. Hey, dokta jamani amefariki, hey, amefariki, amefariki. Oh, tukimbie. Basi wakamekimbia mpaka huku kwenye mabanda mabovu huku. Basi mshikaji akanyanyua simu akaamua kumpigia rafiki yake Eric. Eric, uko wapi? Eric akasema oya, sikiliza, nakuja hapo hapo mshikaji wangu. Basi njoo mara moja ise. Basi huwezi amini, Eric anafika hapo na anampa mchongo mzima kwamba oya, bi mkubwa ameuawa na hata sielewi, yani sijui nifanyeje, na kuna watu wameanza kututafuta vipi. Sasa Eric alikuwa ni mpenzi na huyu bidada, unaambiwa ni kwa hiyo alikuwa amempigia shemeji yake. Mzigo unatupa mpaka asubuhi hapa. Sasa wakasikia kama kuna kelele huko, vipi, kuna nini huko? Basi wakawa wanaingia kwenye vyumba vingine kwa upande wa pili. Sasa kumbe huyu bidada aliweza kuwatoroka wale majambazi na akakimbia kwenye hili pagala. Wakawa wanasema vipi, ndio huyu dada niliyekusimulia bwana, lini niletea matatizo. Eric anasema kivipi shemeji? Ah bwana shemeji, Mungu ya kwanza tuangalie. Hey, yuko mzima bwana, yuko mzima. Basi kabidi wamchukue, oh njoo tumchukue basi tumwangalie bwana. Japo ndo ameniletea matatizo lakini inatakiwa tujue hali yake inaendeleaje. Wakawa wamemchukua bidada wamemlaza hapo. Sasa wakati wamemlaza, mshikaji akawa anasema lakini mimi sielewi hao wanaomfuatilia watakuwa ni wakina nani? Jeni amechukia kishenzi, huyu bidada ndo alisababisha mama yake ameuawa. Na mshikaji hapa akasema mimi sielewi, sijui nini. Basi Eric akasema hebu simama kwanza bwana shemeji. Sasa oya mwangalie basi. Wakawa wanataka warudi kwenda nyumbani. Oya wanakuja huku nyumbani wanamkuta bi mkubwa kweli Aisha kata moto muda mrefu. Eric akawa anamtuliza hapo, shemeji tulia. Temu hizo hizo askari wakawa wameingia hapa. Ehe, vijana vipi, mbona kuna mauaji hapa na nyinyi mko hapa? Mshikaji akasema huyu ni mamangu na mimi nilikuwa nimetoka mara moja, narudi nakuta mama amewashwa bastola hapo ya kichwa. Kwa hiyo hata sielewi nani amemwasha. Ndio kama mnavyomuona mamangu, afu nampenda kinoma noma. Hawa askari wakamwambia sasa sikiliza, sisi tutafanya upelelezi na oya mwite daktari aje abebe huu mwili kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Basi wakawa wanaondoka zao hapa. Mshikaji akawa analalamika, jamani bi mkubwa wangu, bi mkubwa wangu. Upande wa pili huku Jeni anataka kumuua huyu Lizi. Sasa huyu bidada kumbe anaitwa Lizi. Wewe unamfanya nini Lizi hapo?
Basi Jeni akasema kwa sababu ya mpuuzi huyu mamangu ameuawa, alafu sasa hivi wewe unaniuliza nafanya nini na mimi nataka nimuue. Kwa hiyo unataka kumuue? Hebu sikia, unataka kumuue kivipi? Mbona sikuelewi wewe mumuue? Ndio nataka nimuue kaka. Alafu sikiliza, kama vipi mimi na wewe kaka unaweza kawa mwisho leo. Jeni akawa anajichenga hapo. Mshikaji anataka aende. Eric anamtuliza, bwana shemeji, yule ni mpenzi wangu, ngoja nikazungumze naye, sawa, wewe baki hapa hapa shemeji. Basi mchizi anakaa hapa chini anaanza kumuuliza maswali kadhaa. Hivi wewe ni nani? Na kwa nini unafuatiliwa? Watu wanakufuatilia wanakuua na sikiza, ngoja nitakwambia. Niambie sasa hivi, usinie na mimi nikauawa. Sikiliza, niambie muda huu, kwa nini kila mmoja ambaye anakuwa karibu yako anauawa? Binti anatusimulia kwamba anatokea kwenye maisha ya kishua. Huyu ni rafiki yake. Basi huyu rafiki yake anaitwa Melabo. Milabo akawa amempigia simu hapa. Sasa anakuja kumwaga mzee wake. Oya mzee. Sasa huyu mzee ni baba yake. Anamwambia mzee, mimi natoka mara moja afu nakubali sana mzee wangu. Basi hapo akawa anatoka zake. Wakati yuko njiani akawa amekuja kutekwa huku na watu wasiojulikana. Mara anakuja hapo, sikiliza wewe, hebu saini hapo. Unajua mdingi wako aliachaga pesa nyingi sana wakati amefariki. Jamani mnazungumza nini? Oh, usizungumze mbele ya huyu manzi. Sikiliza, anazungumza akasutuna kaua tu. Huyu mwenyewe sio baba yake. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe yule naye naye sio babangu. Kwa hiyo sio babako, ndio. Yeye sio babangu. Kwa hiyo nadhani hao watu ndio watakuwa wananitafuta mimi, wanataka nisaini ili mali zangu zote ziende kwao, kwa huyo mzee ambaye alikuwa akinilea. Alikuwa ni mfanyakazi wa baba. Basi mshikaji akamwambia mimi nitakusaidia. Alafu kuna kitu nimekumbuka. Umekumbuka nini? Nimekumbuka kumpigia ndugu yangu. Sikia. Shika simu hii, usiwapigie hao manyamela, sawa? Basi bidada anaokota phone hapa na anampigia simu ambaye ni rafiki yake. Shosti Milabo alikuwa anampigia Milabo. Sikiza Milabo, hebu nakupa location, njoo sehemu nilipo. Milabo akasema usijali, sawa, mimi nakuja hapo sio muda. Njoo sasa hivi bwana, achana na hizo mambo. Mimi kuna matatizo yamenikuta hivi. Basi baada ya time nyingi kupita wakawa bishana hapo. Mshikaji hapa akasema sikiza mpenzi, naomba msaidie kakako, kitu anachokifanya ni chema, anamsaidia mtu. Anamsaidia mtu amesababisha mauaji kwa mamangu. Basi akawa amenuna. Time mingi kupita akawa ametokea huyu bidada Milabo. Milabo akasema najua sasa sikiliza. Hebu twende nyumbani kwenu, sawa, nikupeleke nyumbani kwenu. Hapana, unajua mimi natafutwa na watu na hata tukienda kwako nikienda nyumbani, basi sasa niambie, wewe unataka kwenda wapi? Ah, wewe usijali, kuna sehemu unataka twende. Hawakumwambia wapi wanaenda. Sikilizeni jamani. Hivi mnajua hii ni majanga, huyu dada tusiongozane naye, tumwache hapa hapa. Lakini mshikaji Eric akasema, mimi nitakusaidia twende tukaishi nyumbani kwetu. Unajua kwamba mimi ni mtoto wa kishua. Basi mshikaji analetwa hapa. Sasa bwana shemeji anashtuka. Shemeji, kumbe wewe ndio unakaa kwenye nyumba ya kishua hii hapa? Ndio, hii nyumba ni ya kupangisha, kwa hiyo nimeamua tuishi hapa kwa muda kwa sababu bado hajapangisha, tusolve matatizo yetu. Mshikaji hapa kana zungumza na dada yake, lakini dada yake amenuna vibaya mno. Basi mshikaji Eric na mpenzi wake wanatoka wanaenda chumbani. Sasa hao wawili na wenyewe wanaenda vyumbani huko. Sasa bidada akana analia tu, anasema yani sielewi shida nini, wananitafutia nini, sielewi. Kwa nini binadamu anakuwa wabaya? Mshikaji hapa Stan akawa anamtuliza Lizi. Ewa, sikiliza Lizi. Poa tu mama, yote yanapita sawa. Usichukulie yani magumu, unajua. Sasa time mingi ya usiku hapa bidada anakurupuka na mshikaji wake akawa ameuchapa hapo, akamwangalia mpenzi wake amelala. Da, Jeni ana wakati mgumu. Basi mshikaji anakurupuka, anashangaa mpenzi wake hayupo. Mshikaji anauliza, wewe Jeni, Jeni yuko wapi? Anagundua kwamba Jeni atakuwa ametoroka. Oya, mshikaji anaamua kwenda sebleni. Anaenda sebleni, anamkuta mshikaji hapa amelala. Oya wewe Stani. Oya, demu wangu sijui ameelekea wapi. Umesikia bwana shemeji? Bwana shemeji ameenda wapi? Hata mimi sijui. Oya, tumtafuteni nje. Twende nje. Wakaenda nje. Kumbe bwana Jeni alikuwa anakimbia anatoroka. Jeni wangu wangu yani. Oya wewe Jeni unaenda wapi bwana? Ha, unaenda wapi? Mimi sitaki mimi kubaki mle. Mimi nimemkumbuka mamangu. Oya wewe acha ujinga na utapoteza maisha ujue. Wakamchukua mkuku mkuku wangu wangu mpaka mageto. Mshikaji akasema oya basi pumzika, ngoja mimi nikapumzike zangu. Eric anaenda zake huko chumbani. Amefika huko chumbani anamkuta baby ameuchuna kinoma noma. Oya, anamwambia wewe mchumba vipi sasa mbona unanuna? Hebu sikiliza. Hebu fanya kumsaidia kakaako. Ujue yule ni kakaako. Ukiona unanuna kakaako yani atakuwa yuko sawa. Kakaangu gani huyo anamsupport muuaji? Ujue mamangu asije kufa bila yule mshenzi huyo mwanamke. Haya, nyumbani huku kwa akina Lizi, huyu rafiki yake ametimba anaongea na mzee wake. Sasa kumbe hawa ni wachumba bwana. Sasa Lizi ni mchumba na huyu mzee wa Lizi. Okay, mzigo unatuleta huku nyumbani. Sasa hawa wakawa wametulia hapa, mara simu inaita. Anayepiga simu ni nani? Sasa hatujui.
Ikabidi aikate hiyo simu na akamwambia usikilize hiyo simu usiipokee kabisa, huenda ni mitego. Sasa hebu twende kwanza, kuna sehemu twende. Oya, wakajadili kwamba waende wakamwone mwanasheria wa huyu binti. Sasa wakafunga safari kwa mwanasheria, wakamuuliza vizuri, "Hey, Lizi vipi Lizi?" Sasa huyu ndo mwanasheria wa mali za baba yake. Basi akawa anajieleza, akasema, "Oh, sasa mimi ninatekwa, sielewelewi, majanga yananikuta mzee wangu, kuna watu wananitafuta, lakini wewe nasikiaga ni rafiki wa marehemu baba yangu." Basi hapa akawa anaeleza akasema, ni kweli mimi ndiye ambaye niliachiwa kila kitu na niliambiwa kwamba wewe ukikua mali zote ni za kwako, lakini kuna mzee huyu ambaye anakutafuta ndio ambaye anakulea kama baba yako. Sasa washikaji wamerudi zao hivi, wakawa wanapiga story, sasa inakuwaje, msaada tutapata wapi? Mara akasikia, oya, mimi nipo hapa jamani, nakujeni kuwapa msaada. Sasa msaada gani aliwapa huyu bidada hatujui, akasema tu mimi kuna msaada nitawapa. Oh, sikiliza, naomba tu nisamee. Je, usiingilie kwenye huu mchongo mdogo wangu, nakujua wewe una akili, hakuna kitu ambacho tutatusaidia. Je, akasema kuna mbinu mimi ambayo itakuwa rahisi ya kumaliza huu mchezo, nyie niachieni mimi tu. Lizi na Eric wakakubali, akasema oh, sikiliza bwana shemeji, tumwachie tu, tumwachieni. Haya, sasa sijui ni mchongo gani. Oh, sasa leo asubuhi mapema mzee ametulia hapa, nakuta mtu ambaye anamtafuta long time ago huyo hapa amejisogeza mpaka nyumbani. Mzee akamwambia, oh my daughter, kaa chini tuzungumze. Oh, ujue mimi nimekumisa. Wewe mpumbavu umemiss nani? Afu sikiliza, wewe sio babangu. Mshikaji akacheka tu hapa. Huyu mzee ni kwamba ni nyamela. Akasema najua mimi sio babako. Hata hivyo ujue nimekulea sana kipindi kirefu. Umejua eh? Kwa mali zote nazitaka mimi. Lizi akawa anasikitika tu hapo. Kumbe huyu mzee ni nyamela hivyo. Mzee akasema, sasa sikiliza, mimi nataka tu usaini. Ukisha saini mimi nitakuacha sawa. Lakini usipo saini utaniona. Muda huo anashangaa kumwona rafiki yake Milabo. Milabo kumbe ni mpenzi wa baba yake. Akashtuka akasema, jamani, mambo gani haya? Milabo akasema ndio hivyo, ujue mimi nilikuwa nakuchotaga na mchongo mpaka wewe unaenda kukamatwa, nilikuwa ni mimi nimeuandaa. Siku ile nimekupigia simu nikajua tu mshenzi utakuja. Kwa hiyo wacha tuchukue mali zako zote, mimi na mzee tukaenjoy. Sasa muda wote huo mambo yanatokea, kumbe umemtegea Lizi kakamera. Kumbe huku nje kuna maafande. Sasa afande akasema hebu tusubirie tuangalie nini kinaendelea. Lakini mshikaji hapa Lizi akasema twende twende. Lizi anampenda sana huyu. Sasa mzee wakati anamtaifisha hapo asaini anamlazimisha, mara kuja afande. Mzee anasema oh wow afande, unajua mimi nitakupa kibunda cha pesa. Lakini Lizi akasema umeshachelewa mzee. Hawa wanatii sheria bila shurutia, sawa? We mzee mwongo mwongo sana. Mimi nijuaga ni mzee wangu, kumbe sio mzee wangu. Akamgonga kidogo hapa. Akatamani arudishie. Afande akasema wewe watu wenzao segelea mzee baba. Ndio muda wako wa kwenda segelea. Una miaka 60 sasa, jumlisha na miaka 60 basi unaenda kufia huko huko. Aga ndugu zako hapa duniani. Sasa baada ya siku kadhaa Lizi anakuja hapa kuomba msamaha kwa yote ambayo yametokea kwenye hii familia ya kina Jeni, na anaomba msamaha awasamee. Kwa sasa unajua bwana, Lizi na mshikaji ni wachumba eh? Unaambia kwamba ni wapenzi. Basi hapa Lizi akawa anasema ujue kwamba wifi naomba tu nisamee. Basi wifi akasema usijali wifi yangu, mimi nimekusamee. Basi siku ya leo mshikaji anamvisha pete bidada Lizi na anamwambia oya, sikiliza, kwenye ule mjengo wa kina Lizi, Lizi sasa hivi ana maokoto bwana, Lizi ana mapesa mzee baba yani. Oya, Lizi anavishwa pete ya uchumba, kuanzia leo anakuwa mali ya mshikaji hapa. Basi wao wao wanapiga tu makofi wao wao, jamani, mambo kama hayo. Basi wanaagiana hapo makisi kibao. Bwana shemeji vipi jamani, nyewe kumpatia nini? Nyewe na nyewe wapenzi, sisi tutavalishana siku nyingine. Oh yeah, bwana, hakuna chenye mwanzo kikakosa kuwa na mwisho. Huu ndio unakuwa mwisho wa filamu yetu bomba kama hii hapa. Oya, drop comment yako hapo chini, umejifunza nini kupitia hii filamu? Tera story wako ni mimi hapa DJ Panado, Zera kutuliza maumivu. Oya, in case kama huja subscribe, subscribe mwanetu, tutakukitisha kinoma noma. Nikwambie tu bye bye and next year again tutaonana hapa hapa E5bits recap. Cha.